Swala zima tunaangalia kama serikali mchango wa miradi katika uchumi, hasa katika maeneo makubwa mawili. Kwanza tunasisitiza sana wakandarasi wetu wanunue vifaa kutoka ndani, na nimefurahi kwamba hapa niliposimama katika hili tangi ambalo linajengwa ambalo litakuwa na ukubwa wa cubic mita 10,000, nondo zote hizo ambazo tunaziona hapa zimenunuliwa hapa hapa ndani, tena kwenye kiwanda cha Arusha hapa hapa ambacho kimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Na kimsingi tumekubaliana na wakandarasi kwamba kadri iwezekanavyo materials ambayo yanapatikana hapa Tanzania wayanunue hapa. Lakini tuchukue nafasi pia kutoa wito kwa viwanda vyetu kwamba vijitahidi vifaa hivyo ambavyo tunavihitaji vipatikane kwa wakati, kwa sababu sisi tunataka miradi ikamilike kwa wakati. Kuna kipindi kwa kweli viwanda vyetu na vyenyewe vinatuangusha. Badala ya kupatikana vifaa kwa mapema vinachelewa. Lakini swala lingine ni la bei. Nimetoka kule halmashauri ya Simanjiro, kuna mabomba ambayo tuliwabana sana wakandarasi wanunue hapa ndani, lakini tumekuta kwamba yale mabomba gharama yako wakinunua hapa ndani gharama itakuwa kubwa kwa takriban asilimia 25, yapo juu. Wakiagiza kutoka nje gharama inashuka kwa asilimia 25. Sasa mambo yote haya serikali tunayaangalia kwa sababu tunataka tupate value for money, viwanda vyetu vifaidike, lakini na viwanda vyenyewe vitusaidie kwa sababu inapokuwa gharama ni kubwa inakuwa ni changamoto kwenye miradi. Lakini pili, kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinapatikana kwa wakati, kwa sababu hatuwezi kuchelewesha mradi tukisubiri kiwanda kutengeneza vifaa. Hili pia halitakubalika. Kwa hiyo tunapowabana wakandarasi waagize hapa, lakini pia viwanda vyetu na vyenyewe vitekeleze wajibu wao kwa maana ya kukamilisha kwa wakati, kwa ubora unaotakiwa na kwa bei nzuri, ili tupate value for money. Kwa kweli wazawa wanahusishwa na niseme kwamba wanafanya kazi vizuri. Kwa mfano mradi wa Longido, wakandarasi wote wanne walikuwa ni wa ndani na wamefanya kazi vizuri mwanzo mpaka mwisho, na kwa kweli mradi ule umekamilika kwa kiasi kikubwa ndani ya muda. Tuliongeza muda kwa muda mfupi sana, lakini mradi umekamilika ndani ya muda. Mradi wetu mkubwa sana pale Okesment kule Simanjiro, mkandarasi ni wa hapa Jandu na ni mradi mkubwa ambao ni zaidi ya shilingi bilioni 40. Wakandarasi wote wale ni wa hapa hapa kwetu. Kwa hiyo wakandarasi wetu wapo ambao ni wazuri, wachache wanawaponza ambao kwa kweli wanachelewesha miradi, wanashindwa kupatikana miradi vizuri. Lakini sisi wenyewe serikali tuko makini zaidi kwenye swala la procurement, kwa sababu wakandarasi wabovu wanapatikana kwa njia ile ile procurement pale mwanzoni. Ukikosea hapo, ukishakosea kumpata, basi utahangaika naye mara nyingi. Lakini kwa hapa katikati, kwa kweli serikali tumeimarisha sana swala zima la manunuzi, kuhakikisha kwamba wakandarasi ambao tunawapata au wakandarasi wazuri. Ndio maana miradi yetu yote ambayo miaka miwili mitatu iliyopita haitusumbui.
The site of Seed Farm water tank. The tank is 10,000 cubic meters, and this morning we received the PS from the Ministry of Water. He has come to inspect the site.
Tumepata ajira kama sisi kama bodaboda tumepata ajira kwa watu wanaofanya kazi kule na kuwasafirisha sehemu mbalimbali. Na pia endapo maji yakikamilika, basi wananchi watanufaika na maji.